Alikuwa saluni ana hofu.
Sana. Walikuwa na hofu, atulia, anakaa sehemu moja. But relax. Tunachoenda kufanya ni celebration, relax, everything itakuwa sawa. And finally we are here. Nimemwona amelia sana.
Sawa. Labda sasa hivi tumeona pia udugu wenu unazidi kuwa mkubwa sana kwa Pili ama Gladness. Una kipi zaidi cha kumwambia wakati ataangalia hii interview? Mambo mengine ambayo unamuongezea zaidi?
Amwombe Mungu sana. Kubeba kiumbe tumboni sio jambo dogo, na amshukuru pia Mungu sana kwa sababu pia kubeba kiumbe tumboni sio kila mtu amejaliwa hivyo. Ni ndoto ya kila mwanamke kupata mtoto kwa sababu mtoto ni faraja. So na yeye amuombe Mungu sana kwa hilo na amshukuru Mungu sana kwa hilo. Yeah.
Okay. Mimba yako ya kwanza na yeye mlienda sawa mpaka mlipishana kidogo tu kwenye kujifungua. Na leo tumesherehekea hiyo kutambua jinsia. Kwako Nandy vipi mara hii?
Mimi bado kiukweli. Unajua mimi na yeye career yetu iko tofauti. Aha, ya mimi kiukweli bado kwa sasa hivi. Tulikuwa tumetamani mimi na mume wangu kupata mtoto na tumempata, ni furaha sana kwetu, lakini kwa mtoto wa pili bado kidogo. Tunatamani sana wapishane miaka 2 au 3.
Siku ya birthday ya mtoto wenu zilitrend picha eti Nandy ana mimba ya pili, uliona zile?
Yeah.
Ulikuwa unaongea nini na Billnass baada ya kuona vile?
Hamna, kwa sababu anajua, si anajua sina. Kwa hiyo tu nguo sometimes ikiwa imekubana, labda imebana juu inaonyesha huku chini. Yeah, na mimi niko katika healing ya mwili. Unajua mama ukiwa unanyonyesha unakula sana ili mtoto aweze kupata chakula. Kwa hiyo nanenepa sometimes naweza nikajilimit nikapungua, sometimes kitambi kinatoka, sometimes kinapungua. Kwa hiyo bado niko katika healing process ya kutengeneza mwili wangu urudi kama nilivyokuwa zamani ya.
Kwa mtoto wa pili tutegemee baada ya miaka mingapi hivi?
2 3.
Miaka mitatu. Sawa, tulikuwa tunamalizia, turudi. Tumeona mtoto wetu anachezea iPhone 15. Story imekuwa Instagram ile.
Mambo ya kama tena muulize babake. Yeah, ni vitu vidogo hivyo na electronics.
Tukaambiwa hizi dharau hizi.
Amna, ni vitu vidogo. Si babake anauza simu.
Okay.
Biashara yake kubwa ni simu. Kwa hivyo ni vitu vidogo ya.
By the way, pia nilipita kwenye page yake ya Instagram nikaona room yake iko full. Ile room ndo analala kule ama ni mchana ama ni vipi?
No, ndo chumbani kwake, ndo huko anapolala, ndo huko anapooga, ndo huko anapoangalia makatuni anacheza. Yaani kama kwa sababu ana time, akiamka asubuhi lazima ashuke chini sebleni, akale sebleni, atoke nje ya nyumba akacheze nje ya nyumba kama watoto wengine wanavyofanya. Na especially anakuwa na mtoto wa dada yangu na mtoto wa cousin yangu wapo kama team pale wanapeana support ya kucheza. Lakini pale ndo chumbani kwake. Analala pale. Yeah.
Hivi gharama zake kama shilingi ngapi chumbani kule?
Muulizeni Edras. Edras ndo alosababisha pale.
Basi sawa, chochote cha kumalizia?
Tunawapenda sana. Waendelee kusupport muziki mzuri, as in ukiongelea kama The African Princess, endelee kusupport. Napenda wanavyoendelea kusupport muziki mzuri. Tuna mengi mengi sana yanakuja.
Sawa, mimi nikushukuru.
Asante.